Nyumbani kwake huko Tabata Segerea, ambapo mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania JWTZ Luteni Jenerali Salum Haji Othman aliongoza familia, ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wengine kutoa heshima zao za mwisho. Agosti 2 mwaka 2024, marehemu Mbuge aliagwa rasmi jeshini katika viwanja vya Mbulani jijini Dar es Salaam na baada ya kulitumikia jeshi kwa zaidi ya miaka 38. Katika wasifu wa marehemu uliosomwa jana na mtoto wake Richard Mbuge nyumbani kwake Tabata Segerea, alisema kuwa Mbuge alizaliwa Oktoba 6 mwaka 1963 katika kijiji cha Nyamongo wilayani Butiama huko mkoani Mara, na alianza kupata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Lugalo mwaka 1974 mpaka mwaka 1980. Na baada ya hapo Mbuge alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kigurunyembe mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 na kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania JWTZ. Alihudhuria kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya ofisa mwanafunzi na kutunukiwa commission mwezi wa 3 Machi mwaka 1981. Mbuge pia alipandishwa vyeo mbalimbali ambapo pia alipewa umeja jenerali tarehe 2 Juni ya mwaka 2020.
Mpokee Mabeyo, mpokee Mabeyo, mpokee Mabeyo, mpokee Mabeyo. Alioa kwa sababu mkubwa. Vipi kwa? Kwa nini kwenye gari? Au ndio?
Na mtazamaji wa Global TV, viongozi mbalimbali, watu mbalimbali bado wanaendelea kuingia katika viwanja hivi katika hospitali hii ya Lugalo. Yuko hapa Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, naye amekuja kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho. Mbuge pia alipandishwa vyeo mbalimbali ambapo pia alipewa umeja jenerali tarehe 2 Juni ya mwaka 2020. Katika utumishi wake jeshini aliwahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2019 mpaka 2021, mkuu wa mkoa wa Kagera ambapo ilikuwa mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Pia alishawahi kuwa mratibu Wizara ya Majanga na Maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu, ilikuwa mwaka 2022 mpaka alipostaafu jeshi Mwaka 2023. Mbuge pia aliwahi kutunukiwa medali mbalimbali ikiwemo miaka 40 ya JWTZ nchini Komoro, utumishi mrefu, utumishi uliotukuka, miaka 50 ya JWTZ, miaka 60 ya uhuru. Na mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo, gari liko tayari kwa ajili ya kushusha mwili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.